الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجمعني وإياكم في الدار كرامته إخوانا على سرر متقابلين. ثم أسأله سبحانه بأن يحفظني وإياكم من الفتن ما ظهر منها وما بطن، وأن يجعلنا هداة مهتدين لا ضالين ولا مضلين. أما بعد، tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutuwezesha kuhudhuria katika markazi hii ambayo ni mubarak, na katika shughuli hii ya binti wa shekhe wetu Abul Fadhil. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atupe thabati na atujalie kila la khair. Samahani kutokana na sauti yangu kidogo haipo vizuri. Kwa lahdha hii nitoe hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo itakuwa kama zawadi kwa sisi sote hapa, nikiwepo mimi mwanafunzi mwenzenu pamoja na mashaikh. Amepokea al-Imam Abi Daud min hadithi Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu ta'ala anhuma قال النبي عليه الصلاة والسلام: أربع إذا كن فيك فلا عليك ما فاتك من الدنيا. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mambo manne mwenye kuwa nayo, mwenye kujipamba nayo, mwenye kujalia kuwa katika maisha yake, yani awe ni mtu ambaye anajipamba na mambo hayo, mtu akisifika nayo, basi fala alaika ma fataka min ad-dunya, asihuzunike kwa yale yote atakayeyakosa katika dunia. Umekosa mambo yote katika dunia, lakini umejipamba katika mambo manne, basi fa anta alghaniyu haqa, wewe ni tajiri wa uhakika. Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo la kwanza akasema as-sidqu fil hadith, ukweli wa mazungumzo, ukweli katika mazungumzo. Na hili jambo tunalielewa kwamba Nabii alayhi salatu wassalam miongoni mwa mambo ambayo aliyosifika nayo, tena kabla bi'athatihi, al-arab qad yasifunahu bis-sadiq al-amin wa kanu yursiluna ilayhi amanatihim. Waarabu walikuwa wakimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa yeye ni mkweli wa kuaminiwa, tena kabla bi'athatihi, kabla ya kupewa utume, na ndiyo maana walikuwa wakipeleka kwake amana zao. Kwa hiyo as-sidqu fil hadith, ukweli wa mazungumzo, hili ni jambo kubwa sana, na sisi sote ni mashahidi, hususan tulabul ilmi. Unaposifika na sifa hii, basi umebeba amana kubwa sana. Lakini jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema hifdhul amana, kuhifadhi amana, mtu kuwa mwaminifu. Na imethibiti katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la imana liman la amanata la, hana imani mtu ambaye asiyekuwa mwaminifu. Bimaana huyu anakuwa ana mapungufu makubwa katika imani. Kwa hiyo jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallama akataja hifdhul amana, kujipamba katika kuhifadhi amana.
Jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallama akataja husnul khuluq, tabia njema. Nasi tuelewa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo nyingi kabisa amezungumzia umuhimu wa watu kujipamba katika tabia njema, bali yeye mwenyewe Allah tabaraka wa taala anamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, katika watu wenye tabia njema basi Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye amewatangulia na amewazidi watu wote. Na jambo la mwisho la nne, Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema iffatu fi tu'mati, kujitahidi kuchuma riziki ya halali. Kwa hiyo mambo haya manne Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu mwenye kujipamba nayo basi fala alaika ma fataka min ad-dunya, usihuzunike kwa kile ambacho utakachokikosa katika dunia. Mambo haya kuyataja ni mepesi sana, lakini ni mambo makubwa sana ambayo mimi na wewe tutatakikana tujipambe nayo, kwa kuwa hata Nabii alayhi salatu wasalam walikuwa wakimtaja kabla ya kupewa utume, wakimwambia Sadiqul Amin, wewe ni mkweli tena mwaminifu. Wakimpinga katika da'wa, katika wao wakiendelea kuabudu masanamu yao, lakini suala la ukweli, suala la uaminifu, Nabii alayhi salatu wasalam alikuwa amejipamba nalo kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie mimi na wewe na tujilazimishe katika mambo hayo, kwa sababu ni sifa ambazo muhimu sana katika safari, hususan ya wanafunzi wenzangu katika kuitafuta ilmu, lakini vile vile kufanya muamala mzuri na watu, hata katika mambo ya biashara, katika mambo ya kazi. Ni jambo la aibu kubwa Muislamu kusifika kutokuwa mwaminifu, kutohifadhi amana, kuchuma riski za haramu, pamoja na kutojipamba na tabia njema. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu.